Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 23 unasema, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi wa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Amen.
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Amen. Alhamisi tunafahamu ni siku ya tano, na kwa mara ya kwanza kabisa katika Biblia tunaona siku ya Alhamisi ina Mungu anashughulika na maji. Siku ya Alhamisi Mungu anashughulika na maji. Katika maji Mungu anaumba samaki na viumbe vingine ambavyo vitakuwa vinategemea maji, vitakuwa vinakaa ndani ya maji. Alhamisi ni siku ya tano kwa kuanza kuhesabu Jumapili ikiwa ni siku ya kwanza. Alhamisi inaangukia siku ya tano. Na hivyo namba 5 katika Biblia, unapoona namba za Biblia na maana yake, watu wengi tunaelewa tu 666, zile namba rahisi rahisi kueleweka, namba 7, namba 10, namba 12, namba 5 katika Biblia inamaanisha, au katika ulimwengu wa kiroho namba 5 inamaanisha neema. Mara ilipotumika namba 5 ilimaanisha neema. Kwa hiyo mpaka hapo tu Jumatano, Alhamisi ile siku ya tano ni siku ya neema. Aha. Ni siku ya neema. Utakumbuka katika fungu la maombolezo ya Yeremia sura ya 3 fungu la 22 na 23 linasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii wakati gani? Wakati wa asubuhi. Aha. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii wakati wa asubuhi. Ina maana kitu kinakaa kwenye wakati, kinaweza kikakaa kwenye siku. Kwa wale ambao wamekuwa ni wageni katika siku ya leo, ndio imekuwa mara yao ya kwanza, tunaongea haya kwa faida yao. Baraka inaambatana sio tu na mtu, baraka inaambatana pia na wakati, inaambatana pia na siku. Na ndio maana utagundua Sabato ni ya pekee kuliko siku nyingine. Ina maana baraka zake hauwezi ukazilinganisha na baraka za Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Sasa siku ya Alhamisi kwa namba yake tu, kwamba namba 5, kama ambavyo namba 7 inamaanisha ukamilifu. Namba 5 inamaanisha neema. Tumia siku ya Jumatano kuomba neema ya Mungu katika maisha yako, neema ya Mungu katika familia yako, neema ya Mungu katika kazi yako, neema ya Mungu katika mambo yako yote. Yaani utapokea kwa sababu itakusaidia. Kama ambavyo hauifanyi Sabato kuwa takatifu kwa sababu umeikumbuka. Hata usipoikumbuka yenyewe itabaki kuwa takatifu. Hivyo hivyo hauifanyi Alhamisi kuwa na neema, yenyewe tu ina neema. Amen. Haya, katika uumbaji sasa tumekuwa tukioanisha uumbaji wa kwanza ambao Mungu alifanya, alafu na uumbaji wa pili ambao Yesu alifanya kwa njia ya msalaba. Tumekuwa tukioanisha na tulisema ya kwamba haya mambo yanafanana. Katika Yohana sura ya 19 fungu la 28, Injili ya Yohana sura ya 19 fungu la 28. Mungu atukuzwe.
Huku kwangu naona na mvua imetulia. Huo nao ni ushuhuda na kumshukuru Mungu kwa sababu anatupatia wakati mzuri hapa. Yohana 19 fungu la 28.
Yohana 19 fungu la 28 nasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Naona kiu. Kwenye zile kauli saba za Yesu msalabani ambazo ziliwakilisha uumbaji wa pili kwa njia ya msalaba, kauli namba 1 iliwakilisha siku ya kwanza, kauli namba 2 iliwakilisha siku ya pili, mpaka hivyo hivyo. Kauli ya 5 ambayo iliwakilisha siku ya 5, Yesu hapa anasema ninaona kiu, ninaona kiu. Kumbuka uumbaji wa kwanza kwenye Mwanzo, kwenye mafungu ambayo dada Rose ametusomea ya Mwanzo 1 fungu la 20 mpaka 23, Mungu alishughulika na maji kwa kuyaumbia viumbe hai. Kauli ya 5 ya Yesu msalabani, pia Yesu kama muumbaji, kama Mungu muumbaji, anapoumba ulimwengu tena kwa njia ya msalaba, anashughulika na maji kwa kusema ninaona kiu, ninaona kiu, naona kiu, ninaona kiu. Maji katika Biblia, maji katika Biblia yameandikwa mara 722. Maji kwa maana ya bahari, kwa maana ya mito, kwa maana ya maji kama hivi tu, maji naona kiu. Maji yameandikwa mara 722 katika Biblia. Maji katika Biblia yamekuwa na maana tofauti tofauti. Maji katika Biblia yamekuwa na maana tofauti tofauti. Maana maji yametumika, Mungu ametumia maji kama kuangamiza. Hata katika kile kisa chetu cha Nuhu ambacho tunaendelea nacho kule YouTube, tunagundua Mungu aliangamiza ulimwengu kwa kutumia maji na baadaye akaweka upinde kwa kusema sitafanya tena hivi. Mungu amekuwa akitumia maji kuangamiza, lakini maji yametumika pia kama kisafisho. Maji yametumika kama kisafisho pale pale katika kuangamiza. Maji ambapo yametumika katika kuangamiza, Mungu anayatumia tena maji hata kuangamiza nafsi yetu. Ndio tunaita kitu kubatiza. Ndio maana tunasema ubatizo ni kufa katika Kristo, lakini tunafia wapi? Tunafia majini. Kwa hiyo tunaangamiza ule utu wa dhambi. Lakini pia maji yametumika kuwakilisha Roho Mtakatifu. Maji yametumika kuwakilisha Roho Mtakatifu. Lakini pia maji yametumika kuwakilisha uzima wa milele. Uzima wa milele. Maji katika Biblia yametumika pia kuwakilisha watu wengi. Katika lugha za kinabii, maji yametumika kuwakilisha watu wengi. Ukisoma katika Mithali ile 31 ile ya mwanamke mwema, maji yametumika kuwakilisha biashara. Moja ya masomo yangu yale ya akaunti 5 ambazo unapaswa kuwa nazo, akaunti za Kwa maana akaunti kuna za akiba, kuna charity, kuna saving, alafu kuna akaunti ya biashara. Utagundua katika kitabu cha Mithali ambacho kinaonyesha mwanamke mwema. Actually mwanamke mwema hapa anazungumziwa ni kanisa na sio mwanamke kama mwanamke. Pale bahari inatumika kuwakilisha biashara. Kwa hiyo maji yamekuwa na maana nyingi tofauti tofauti, maana nyingi za maji zimekuwa tofauti tofauti, lakini maji ni ya muhimu. Maji tu ni ya muhimu, yani maji ya ukweli ukweli, achana na hizi maana ambazo tunasema yanatumika kuwakilisha, yanatumika nini. Maji kama maji ni ya muhimu. Kwanza huwa kuna notion fulani hivi kwamba mapepo wanakaa majini. Kwamba majini huwa wanakaa mapepo, mpaka kwa Kiswahili tukaita majini. Tukaita hayo mapepo ni majini. Fulani ana majini kwa sababu pia anakaa kwenye maji. Hebu tusome katika kitabu cha Luka 11:24. Luka 11:24. Injili ya Luka sura ya 11 fungu la 24. Mapepo hayakai majini.
Luka 11 mstari wa 24. Pepo machafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji.
Hupitia mahali pasipo maji.
Yes.
Haleluya.
Akitafuta mahali pa kupumzika, asipo.
Akitafuta mahali pa kupumzika. Basi nitaka tu hilo fungu tulifahamu. Pepo hakai majini. Sijui Waswahili walitoa wapi mpaka wakaita majini, lakini siku zote shetani huwa anatuchengesha ili tusimjue. Pepo hakai kwenye maji. Dada Vivian anasema asikii. Naomba mtu amtumie ujumbe kumwelekeza namna ya kujoin audio. Anaweza akamtumia message ya moja kwa moja. Tunaendelea. Pepo hakai kwenye maji. Hizo ni lugha tu za shetani za kukuchengesha. Na ukitaka kugundua, kuna kitabu kizuri sana na kipendekeza kukisoma kwako, kinaitwa Ukweli Kuhusu Malaika, The Truth About Angel cha Ellen White. Ninacho soft copy kwa wale ambao watatamani kukisoma cha Kiingereza, wanaweza wakanitumia ujumbe, ili pia tunapoelewa mapepo, watu wengi wanaelewa mapepo, wanaelewa mashetani, wanaelewa aina za mapepo, maimuna, sijui nani, pia tuelewe aina za malaika. Kabla ya kuelewa mapepo lazima uelewe aina za malaika. Kabla ya kuelewa 666 namba za shetani, ni muhimu pia uelewe namba za Mungu. Haleluya. Usijaze tu kwako vitu negative. Sasa hata utagundua katika Marko sura ya 5, hatutasoma, wakati Mungu kupitia Yesu anashughulika na mapepo ya Yesu aliposhughulika na wale mapepo, walipomuomba wale mapepo walimuomba. Hili somo tulishawahi kujifunza, huenda nikawa na recording yake. Wale mapepo walimuomba Yesu akasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Tunaomba usituangamize kabla ya wakati wetu. Na Yesu akasikia ombi la mapepo. Nikugusie tu kidogo, Yesu anasikia maombi na anajibu maombi. Ikiwa kama Yesu alisikiliza mapepo na maombi yao, yani haya mapepo yalimuomba Yesu, usituue, usituangamize kabla ya wakati wetu, turuhusu tuwaingie nguruwe. Na Yesu akakubali kusikia ile ombi, akawaruhusu wakaingia kwenye nguruwe. Maana yake ni kwamba Yesu anasikia maombi na anajibu maombi. Haleluya! Kama Yesu anasikia maombi ya mapepo, kwa nini asijibu maombi yako wewe, mtoto wake wa thamani ambaye alikufa kwa ajili yako?
Usijali, anajibu na kusikia maombi. Sasa wale mapepo, wale nguruwe kwa kushughulika na mapepo wakapeleka mapepo kwenye maji. Wakaenda kwenye maji na wale nguruwe wakapeleka yale majini kwenye maji. Sasa maji kama maji, mbali na uhalisia wake, mbali na viwakilishi vyake vya kiroho, maji kama maji, maji yenye uhalisia yana nguvu, yana nguvu. Timotheo alikuwa ni mtoto wa kiroho wa Paulo, lakini pia alikuwa ni mtoto kwa umri. Sasa Timotheo alikuwa ni mchapakazi kweli kweli. Timotheo alikuwa anafunga, anapiga injili, anafanya, anajituma. Yani yeye kazi ilikuwa ni hapa kazi tu, yani ni mtu wa kazi, anasoma gombo, eh? Ndio alikuwa Timotheo huyo. Sasa Timotheo alianza kufunga funga hivi, akiwa anafunga hali hanywi, akaugua vidonda vya tumbo. Alipougua vidonda vya tumbo, Paulo alipomwandikia ujumbe kwa kumuonyesha malezi ya waumini, mwishoni kabisa Paulo anapomaliza maneno yake anamwandikia Timotheo. Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 fungu la 23. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 fungu la 23. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 fungu la 23.
Neno linasema, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako
Ndio? Tokea sasa. Kwa ajili ya tumbo lako.
sasa na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Rudia tena dada Rose.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara.
Tokea sasa. Haleluya. Haya. Sasa huyu jamaa aliugua vidonda vya tumbo kwa sababu ya ile kuchapa kazi, maombi na nini. Kwa Paulo wakati anamwandikia ujumbe wa malezi kwa washiriki, mwishoni kabisa akamwandikia habari kumuhusu yeye sasa. Baada ya kumwambia shauri zote, namna ya kufanya kazi, namna ya kuchagua viongozi na nini na nini, mwishoni akarejea kwenye afya yake. Akaambia sasa Timotheo, tangia sasa usitumie maji tu. Ina maana huyu jamaa alikuwa anatumia maji kama tiba, ila tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yanayokupata. Sasa ili fungu ndio watu wengi huwa pia wanalitumia kuhalalisha kunywa pombe. Hili fungu hili watu wengi kabisa wanalitumia hili fungu kuhalalisha kunywa pombe. Zamani hizo hapakuwepo na dawa nyingine isipokuwa mvinyo ulitumika kama dawa ya mambo mengi, na hata leo unajua tunatumia mvinyo katika mambo yafuatayo. Kwa mfano, ukienda hospitalini wakakuchoma sindano ya usingizi, ule ni mvinyo, ndio maana unalala. Sasa haka jamaa Paulo akakaanzishia dozi ya kunywa maji, akaambia utakuwa unakunywa maji, utakuwa unakunywa maji, utakuwa unakunywa maji. Lakini baadaye akaambia sio tu maji, anza kutumia na mvinyo. Watafasiri wengine wanasema kwamba jamaa alikuwa na injili rahisi sana. Alafu Paulo akaanza kumwambia akaze kwenye injili yake, aanze kukaza. Hayo naye ni mafunuo ya wanadamu.
Lakini kwa uhalisia ni kwamba Timotheo alipokuwa anaumwa, tiba yake ilikuwa ni maji. Kumbuka Paulo ana upako, anaweza tu akamwombea Timotheo, upone leo, kuanzia leo upone. Lakini Timotheo akamwanzishia dozi, akamwambia utakuwa unakunywa maji. Haya, akamwambia sawa, sasa unakunywa maji, ehe, kunywa na dawa. Sasa dawa wakati huu ulikuwa mvinyo, wala sio mvinyo huu ambao tunakunywa, lakini hatuumwi. Wale wanaohalalisha wote kunywa pombe waulize tu swali, wewe unaumwa nini? Timotheo alikuwa anaumwa, wewe unaumwa nini? Na Mungu atusaidie kushinda roho ya ulevi. Kwa wale ambao tunapiga 1 2 3. Katika kisa chetu cha Nuhu tutaenda kujifunza athari zake kwa ujumla, lakini pointi hapa ni kwamba maji yalitumika kama dawa. Maji. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo ni ushuhuda wa uhai. Vitu vitatu ambavyo ni ushuhuda wa uhai. Moja ni damu, mbili ni roho, yani pumzi, tatu ni maji. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 8 na la 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 8 mpaka la 9.
8 na 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Na watatu hawa ni mmoja.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Wa duniani. Roho.
Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa bahari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
Basi. Asante dada Rose, Mungu akubariki sana. Wako watatu washuhudiao mbinguni. Hilo fungu tumelitumia sana kuthibitisha Roho Mtakatifu, Mungu Mwana na Mungu Baba wako mbinguni. Lakini fungu ambalo linafuata, fungu la 9, linaonyesha wengine wanashuhudia duniani ambaye ni damu, roho pamoja na maji. Ukisoma sasa Yohana 16 fungu la 30, kabla ya Yohana 16 fungu la 34 tutasoma, lakini tuanze na Mathayo. Mathayo 27 fungu la 50. Mathayo 27 fungu la 50. Mathayo 27 fungu la 50. Alafu baadaye tutasoma Yohana 16 fungu la 34.
Mathayo 27 fungu la 50. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Akaitoa roho yake. Kule wanasema ni wanaoshuhudia duniani kuna roho. Yesu akaitoa roho yake. Yohana 16 fungu la 34. Yohana 16 fungu la 34. Injili ya Yohana fungu sura ya 16 fungu la 34. Fungu letu la mwisho.
Dada Rosie.
Yohana 16 mstari wa ngapi sasa?
34.
16:34.
Injili ya Yohana. Aliyepata mwingine?
Naona mwisho ni 33, Pastor.
33 inasemaje?
Inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Hapana.
Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushuhudia ulimwengu.
Oh. Basi fungu ambalo nalitaka ni Yesu akatoa maji na damu. Yesu alipokufa alitoa roho, lakini fungu jingine linasema akatoa maji pamoja na damu. Sasa
Ni 19:34, 19:34.
okay, tusomee hapo.
Inasema, lakini askari mmoja alimtoboa ubavuni kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji.
Ndio. Okay. Kwa hiyo tunaona Yesu alitoa vitu vitatu. Alitoa maji, alitoa damu, alitoa roho. Sasa kabla ya kuziangalia tu katika maana zake kibiblia, ukienda hospitali, madaktari mlioko hapa, mtu akiwa emergency, yani cha kwanza kabisa tunashughulika na hayo mambo matatu. Ana damu ya kutosha? Hana damu, ataongezewa damu. Ana maji ya kutosha? Hana maji, ataongezewa maji. Anapumua, roho ndiyo pumzi, anapumua, atawekewa oxygen. Kimwili haya mambo matatu ni muhimu. Kimwili haya mambo matatu ni muhimu. Ukiangalia hata oxygen upatikanaji wake unahusisha maji. Lakini pia ukiangalia damu yenyewe inahusisha maji. Kwa hiyo nini powerful? Maji ni powerful kuliko hivyo vitu vingine. Sasa Yesu mwenyewe anajiita maji ya uzima, na ndio maana mwanzoni kabisa tumeanza kukataa kwamba mapepo hayako majini. Yaani Yesu hawezi akajiita maji alafu na mapepo yanakaa kwenye maji. Hakuna kitu kama hicho. Yeye anajiita ndiye maji yaliyo hai, maji ya uzima. Kauli hii ambayo Yesu anasema ninaona kiu, kwanza ni kauli ya kibinadamu ambayo Yesu anasema naona kiu siku ya Jumatano, kwa maana ya siku ya nne, uwepo wa Mungu uliondoka katika maisha ya Yesu, na hivyo Yesu akaulilia na kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hapa sasa anabaki akiwa mwanadamu, anakuwa muhitaji. Baada ya kuondokewa tu na uwepo wa Mungu, akafata kuwa muhitaji. Akasema ninaona kiu. Pamoja na maana ya maji tofauti tofauti, lakini hapa inamaanisha Yesu ni muhitaji, anaona kiu. Kiu sio njaa. Kiu kinasuluhishwa kwa kunyweshwa na maji. Kiu kinasuluhishwa na maji. Tunarudi kwenye ule uumbaji wa siku ya kwanza. Ule uumbaji wa kwanza kule, Mungu Kwenye ile siku ya tano Mungu akaiwekea maji samaki, akaiwekea na viumbe vingine kwenye maji. Ukimtoa samaki majini anakufa. Ina maana kuishi kwa samaki kunategemea maji. Kwa hiyo maji ni muhimu kwa samaki na viumbe vinavyokaa kwenye maji. Ina maana hao viumbe wote wanaokaa majini hawawezi kusurvive wakiwa nje ya maji, wanayategemea maji. Na hapa pia Yesu anaonyesha kuhitaji maji. Yeye mwenyewe ndiyo maji yaliyo hai. Yeye mwenyewe ndiyo maji ya uzima. Yesu aliona kiu kwa maana alikuwa akihitaji roho zetu, akihitaji nafsi zetu. Lakini Yesu anatuonyesha uhitaji wa maji. Na siku ya tano inatuonyesha uhitaji wa maji. Siku hii utaitumia katika kuomba Mungu mambo ya muhimu. Maana maji kwenye mwili wa mwanadamu yana asilimia kubwa, kwenye dunia yana asilimia kubwa. Tumia siku hii kuomba mahitaji yako yote ya muhimu. Tena tu sio ya muhimu, ya lazima. Mahitaji yetu yote ya muhimu, na sio tu ya muhimu, ya lazima. Yaani ukiwa hauna maji hakuna maisha. Ya muhimu na ya lazima. Mungu anatujali. Mungu anatujali na anatupenda. Nitasomea fungu la mwisho katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6. Nitasoma kwenye ile sala ya Bwana. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sikia, utupe leo riziki zetu. Aha, utusamee deni zetu. Sasa nini kimetangulia kati ya msamaha na mahitaji? Ni mahitaji. Yaani Yesu anatufundisha kuomba, anasema tutaanza kwanza kuomba riziki zetu ndio tutaomba msamaha. Ina maana Yesu anatufundisha mahitaji yetu ni ya muhimu sana. Maji kama mahitaji ya muhimu ambayo hatuwezi kusurvive pasipo hayo. Samaki ukimtoa majini ndio mwisho wa maisha hivyo. Na Yesu hapa anasema ninaona kiu. Anajali na yuko tayari kusikia mahitaji yetu. Yuko tayari kusikia mahitaji yetu. Kwa saa huu niwakaribishe katika kuomba. Niwakaribishe katika kuomba. Iwapo tuna mahitaji yetu maalum, fungu letu limesema lolote tutakaloomba tukikubaliana, Mungu atajibu.